Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu walio hai. Nataka nikufundishe kitu kinaitwa roho ya neema na kuomba, na sio tu nikufundishe, nitakuombea hilo ikae kwako. Haleluya. Bible inasema kwenye Zekaria 12:10, Bible inasema nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Kumbe kuomba lazima uwe na neema, alafu ile roho ikuvamie. Zamani nilikuwa najua maombi ni nidhamu fulani, maombi ni kujitahidi sana, na kwa kweli nikawa napambana kuomba, nikawa naomba, watu wananisifia, jamaa naomba, jamaa anamtaka Bwana. Mimi nimewahi muda wangu mrefu zaidi kukaa kwenye maombi ni masaa 14, nilikaa masaa 14. I pray. Shakatala karatuasa eparata sikorokoto. Mawe kama masaa 6, masaa 5. Naomba, naambia Mungu, sitaki kuwa Mkristo wa kawaida. Sio sitaki kuwa mtumishi, sitaki kuwa Mkristo wa kawaida. Kwa sababu kibibilia Mkristo mvivu, Mkristo mzembe maombi ni walau lisali moja. Yesu anamwambia kai, mmeshindwa kukesha na mimi walau lisali moja. Baraski parantwa, lisali moja mmeshindwa kukesha na mimi. My God. Yesu anaonyesha walau Mkristo mvivu aliyechoka, alikuwa na stress, anasumbuka na madeni, walau lisali moja. Alafu anasema maana roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kaibiso kopradigada. Neno roho i radhi ni roho inataka lakini mwili ni dhaifu. Mwili, neno dhaifu ni pana. Tunaweza kusema mwili ni dhaifu, labda mwili unaumwa. Mwili ni dhaifu, labda mwili una tamaa ya dhambi, mwili hautaki kuomba. Anaposema roho i radhi lakini mwili ni dhaifu, udhaifu ni upo mpana. Kuna udhaifu wa kukosa hekima, kuna udhaifu wa kuumwa, kuna udhaifu wa kuwa mlemavu, kuna udhaifu wa kutosikia, kuna udhaifu wa kutokuongea, kigumizi au bubu. Kuna huo udhaifu. Lakini Yesu anasema ombeni. Mtu yote ambaye anaomba walau lisali moja kila siku, kuna madhaifu yanaanza kuondoka. Mimi Paulo Evarist Koba nilikuwa nina kigugumizi, wale watu amina, ndo nilikuwa hivyo. Lakini kila siku makatuka palatwa, nikawa naomba shampila tante peratwa kaparatwa takipa. Leo hii matokeo ya maombi niliyokuwa naomba yapo. Leo hii sina kigumizi, sina akipo, because of prayer. Kigumizi alikuwa ni madhaifu. Ugonjwa wako wote ni udhaifu. You need to pray. Unahitaji tu kuomba, unahitaji kuomba. Ziletu masakila taba. You need to pray. You need to push. Napenda za neno push. Push manake pray until something happen. Push, pray until something happen. So nikawa naomba. Shida yangu ilikuwa sio kwa mhubiri. Shida yangu nilikuwa nataka kuwa Mkristo ambaye anamsikia Bwana, kuwa Mkristo ambaye anaongea na Bwana, kuwa Mkristo ambaye ana nguvu nyingi za Mungu. Nilikuwa sina desire ya kuwa preacher. Na ndio maana kuna baadhi ya mialiko nilikuwa naikataa, sema sitaki, kwa sababu I'm not a preacher. Ndio maana mpaka leo mimi najiita blaza. Blaza Poko. I'm not a pastor. I'm not a evangelist. I'm a brother. Lakini niliamua kuomba. I choose to pray. I choose to pray. I choose to pray my life. And I pray. Na nimeona kwa uchache sana matokeo ya maombi. Na miaka 26 sijawahi kumbusu mdada, sijawahi. Kwa nini sijawahi? Kwa sababu mwili wangu nina ukip kwenye maombi. Hakuna mtu ambaye anaomba kila siku lisaa limoja na akaishia maisha ya dhambi. Hakuna mtu ambaye kutoka moyoni anamtafuta Mungu walau shataliko somande walau kila siku lisaa limoja malekotola bayada. Hakuna huyo mtu ambaye amewahi kulala na bibinti. Hakuna huo ujinga. Kama unaomba hivyo, mwili ni kama unatulizwa, Unatulizwa mwili, unaambiwa tulia, acha uende azimu wewe, na unatulia. Bro, you need to pray. Yaani wewe uhitaji chochote, unahitaji uombe. Shida yako hujaomba bado. Kwa nikaanza kuomba form 5, form 6 naomba kalakoto legedikata, watu wananisifia Koba ni prayer machine. Kai 2022 mchungaji wangu mimi akafundisha somo linaitwa Roho ya Neema na Maombi, kama iliandikwa, akasoma andiko, akafundisha sana, akatuombea tukajaa roho pale. Baada hapo nikaamua kulala kanisani. Sasa nitalala kanisani. Nikamwambia Mungu, mchungaji kasema habari ya roho ya neema na kuomba, na mimi naitaka hii kitu, na mimi naitaka hii kitu, roho ya neema na kuomba, na mimi nipe Bwana. Lekotomba bila haske elida sikande bakante brahida. Baada ya wiki mbili naomba usiku, nimelala kanisani. Baada ya kuomba nimelala, nimechoka, niko madhabahuni mbele nimelala, nikaona mlangoni mtu mweupe anaingia mlangoni, anang'aa sana, lakini nikimcheki ni kama mchungaji wangu, lakini ana sura kama ya mchungaji wangu, lakini anang'aa sana. Akawa anasogea, akanyosha mkono, akasema po mwanangu. Alisema hivi, sio kwa nguvu, po mwanangu. Hiyo akasema po mwanangu, akasema pokea roho ya neema na ni roho ya neema na kuomba. Ni kama mwanga ukatoka kwake ukaniingia. Nilikuwa nimelala madhabahuni, ukaniingia pap, nikastuka. Tangu hapo, zamani nilikuwa nikiomba masaa yakizidi kwenda nachoka, lakini tangu hapo nikawa kila masaa yanavyozidi kwenda nasikia kama vile ndo naanza upya kuomba. Legozande bragida bahada, nasikia ndo kama nalianzisha upya. Mashateli kabila skombe la hande. Nikajua maombi sio kujitahidi tena, maombi ni kitu halisi. Prayer kabia aziza kapalatwande. Kajua maombi sio kujitahidi, ni mtu anaweza akavamiwa na hii roho ya maombi na ikamfanya aombe. Maombi ni tamaduni ya watu tuliookoka. Paul na ni mtume Petro anawaambia watu kwamba sisi tutadumu katika maombi na kulihudumia neno na kufundisha neno, lakini msingi wa kwanza tutadumu katika maombi. Yoyote anayedumu katika maombi atakaa kwenye mapenzi ya Mungu. Mandele sadigalado Elise kombilatwa akakuatipa shakapaliko tombi isatili kadaba. You need to pray. You need to fast. Unahitaji uombe, unahitaji ufunge, unahitaji umtafute Bwana. Maka kuparikotoske bila hada. Natamani nikuombee hii kitu kikuvamie. Hii roho hapo hapo ulipo wewe tulia tu. Utaona. Utaona. Mwingine utasikia kama mwili unasisimka hivi. Mwingine utasikia kama joto linakutokea, joto linapita hivi. Sasa hii yani. Kwa sababu si hatuchezi, tunafanya life. Ministry is life. Huduma yoyote ambayo inatokea kwenye maisha ya mtu, hiyo ndo huduma hii yenye matokeo. Na mimi kama kweli naomba, hii roho itakuvamia, itakusumbua. Hii ndio inayonisumbua tangu 2022. Nimelala kwangu, yani kwangu nyumbani kwangu siku 9 tu. Tangu 2022 mwezi wa 7, kila siku nalala kanisani. Kuna kitu kinanitrabo, kuna kitu kinanisumbua kuomba shagola daba. Na kuna wakati mpaka nalala naota na nena kwa lugha za kumpra sakwata pelatwa alezo kemparakatiata. Na kuombea kwa jina la Bwana, pokea roho ya neema na kuomba. Nenda kaombe shakapalakatwanta, naondoa hali ya kutokuomba, naifuta kwa jina la Yesu. Nenda kaombe, nenda kaombe, nenda kaombe. Tanzania haijakosa mitume, Tanzania haijakosa wainjilisti, Tanzania haijakosa mapasta na mabishop. Tanzania imekosa mabishop waombaji, imekosa wainjilisti waombaji, Imekosa walimu waombaji, imekosa waimbaji waombaji. Kamakwa katambo maska bilasko bilata. Na ndio maana tuna watu wengi wanaweza wakashika matiti ya binti na akahubiri. Unajua huyu mtu hana maisha ya maombi, maombi kwake hayajawa maisha. Ele pasantula akwantebalatwa izezi kantemida eparatwa kashibalada. We need that spirit. Tunahitaji hiyo roho ikae tena makanisani, iamshe tena makanisani, iamshe tena mitaa yetu, iamshe tena mashule yetu, iamshe tena mavyuo yetu, na inawezekana. Pokea roho ya neema na kuomba. Nenda kaombe. Maisha yako yanahitaji kuomba. Uwezi ukakaa kwenye anga la Tanzania ukasurvive bila ya prayer. Makoprediga sando, usipoomba kwa Bwana utaomba kwa shetani. Ni lazima uombe. Ukiwa neutral uwezi ukaacha alama kwenye taifa hili. You need to pray. You need to pray. Shapelatwa kamila. You need to pray. Shadida iuske paratwa egonoto bolinga kalakatwande. You need to pray. Karabashandelebebelahada na kuombea, chukua hii neema, chukua sasa. Rekotosakilaba lezombretazize elatomperakatwana erezizo kopradiga erando skipa eruto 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 emazuze leketilegede separatala asumbatala iko pashadiga eli kampala ezoziza ezotalata ekorapata ezoteleketaya izomba kiparatuaske. Nenda kaombe kwa jina la Yesu aliye hai.